Nairobi, mwenzangu wa ishara ni Susan Thuku, na vilevile weza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBCchannel1 na @Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa polisi jijini Nairobi wamewazuilia wahudumu watatu wa basi la uchukuzi wa umma waliokamatwa kwa kuvunja sheria za trafiki. Kukamata kwao kunafuatia mchango wa umma baada ya kanda ya video ya utingo wawili wakionyesha mchezo wa sarakasi huku wakining'inia kwenye mlango wa basi la uchukuzi wa umma lilokuwa mwendoni kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Huduma ya kitaifa ya polisi imetoa onyo kwa wale watakaojihusisha na vitendo kama hivyo kwamba serikali itawachukulia hatua za kisheria.
Kwenye kanda ya video ambayo imesambazwa katika mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Twitter, utingo wawili wanaonyesha kile maafisa wamekitaja kuwa sarakasi hatari kwenye basi la chama cha akiba na mikopo cha Umuina. Tukio hilo lilichochea maafisa wa polisi kuchukua hatua ya dharura na kuwatia mbaroni washukiwa. Kupitia ukurasa wao wa Twitter, huduma ya kitaifa ya polisi ilithibitisha wahudumu watatu wakiwemo dereva wa basi hilo wamezuiliwa wakisubiri kufikishwa mahakamani kwa kukiuka sheria kadhaa za barabarani, huku wakishtumu tabia za wahudumu hao zilizotisha usalama wa abiria na watumizi wengine. Huduma ya polisi ilionya vyama vya akiba na mikopo ya magari ya uchukuzi kuhakikisha kuna nidhamu na iwachukulia hatua wahudumu wasiojali usalama barabarani. Huduma ya kitaifa ya polisi kwa ushirikiano na halmashauri ya kitaifa ya usafiri na usalama barabarani NTSA zimechukua hatua za kuhakikisha sheria na kanuni za barabarani zinazingatiwa kote nchini. Matatu hiyo imezuiliwa katika kituo cha polisi cha Buruburu huku washukiwa wakisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho. Yusuf Far, Darubini.